Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Adui watatu, hali ya kuridhika na kidogo unachokijua au kukiweza. Hali ya kuridhika na kidogo unachokijua au kukiweza. Kuna mwandishi mmoja wa vitabu na mzungumzaji maarufu kwenye ni public speaker, anaitwa Jim Collins. Jim Collins ameandika katika vitabu mbalimbali, mojawapo ya kitabu alichokiandika kinaitwa From Good to Great. From Good to Great. Na katika kile kitabu moja ya point alisema, good is the enemy of great. Kufanya vizuri. Watu wengi sana wanapambana, wanahangaika wafanye vizuri. Lakini Jim Collins anasema usipambane kufanya vizuri tu, pambana kufanya vizuri zaidi. Usipambane uweze kufanya, uweze kuwa good. Unapaswa kuhama from good to great. Uweze kuwa bora zaidi. Wengi wamekwama, wameshindwa kuwa wabunifu kwa sababu wameridhika na kile kidogo alichokipata. Elimu ndogo aliyopata, ameona hii imetosha, sihitaji kujifunza kitu kingine, sihitaji nini. Unatakiwa uongeze, upanue, yani uwe na makorokoro mengi unayoyajua. Kuna profesa wangu mmoja alinifundisha chuoni, ana degree 16. 16 degrees. Hizi ni tofauti tofauti, ya uchumi, ya theology, ya nini, yani name them 16. Na wakati huo bado alikuwa anasoma nyingine tena, hajamaliza. Tunamuuliza sasa, profesa, hizi za nini zote? Anasema dunia hii bado ina vitu vingi ambavyo sivijui na siwezi kuishia hapa, bado natamani kujua zaidi na zaidi na zaidi vilioko katika dunia hii. Wewe usirizike. Na wengine ka diploma tu tayari na mabega juu, wakasema wasomi, sisi wasomi, sisi wasomi, sisi wasomi, kila akiongea sisi wasomi, na ni diploma tu. Tena diploma yenyewe not recognized. Diploma yenyewe tena haijulikani, haitambuliki, na ndio umeng'ang'ania hiyo. Hata kama una degree moja, hata kama una degree mbili, hata kama una degree tatu, haupaswi kuridhika na kitu unachokijua kile kile tu. Lazima ujiendeleze. Niliwahi kwenda kumtembelea rafiki yangu mmoja, ni mchungaji kule Marekani. Yeye amesomea vitu 56. Ana 56 skills. Ni mchungaji, nilienda nikahubiri kanisani kwake. Amechukuliwa na Wachina kwa sababu ya akili zake. Wachina wamemchukua, siku hizi yuko China. Na alipotoka Marekani, alipohamia China pia aliniita, nikaenda tena China. Nikaenda nikakaa naye. Ana akili. Anajua vitu 56. Ni mchungaji wa kusomea kabisa Bible school. Ni mwalimu wa chuo kikuu, anafundisha hivi universities, lakini ni seremala, anajua kutengeneza mambo yanayohusiana na ni carpenter, anajua ni mechanic, anaweza kutengeneza magari, anaweza kutengeneza mitambo ya migodi, anaweza kutengeneza mitambo ya mashine mbalimbali kwenye maofisi. Ana chuo cha kufundisha watu karate na kupigana karate zile. Na yeye mwenyewe pia anapiga karate. Huku ni askofu, lakini pia mkono wake unatembea. Siku moja niliwahi kumleta karakana. Miaka michache imepita, kama miaka 5 hivi. Nilimwalika akaja hapa, akaja kule Kibaha kwenye karakana. Ana ujuzi wa vitu vingi vingi vingi. Ndio maana Wachina wakasema walimtamani, na kila mara akitaka kurudi Marekani wanamzuia. Juzi nilikuwa nawasiliana naye, ananiambia amehamishwa mji. Kahamishiwa mji mwingine kwa sababu ya zile skills nyingi alizonazo. Aliziki na skills moja. Na wewe ukitaka kuwa mbunifu, kadri unavyozidi kujiendeleza kwenye kitu hiki, unagundua hiki, unaweza hiki, unaweza hiki, unaweza hiki. Usilizike tu na kakitu kamoja ulichonacho. Wafilipi 3:16 inasema, ndugu zangu, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila Natenda neno moja tu, nikiyachuchumilia yaliyo, nikiyasahau yaliyo nyuma na kuyachuchumilia yaliyo mbele. Paulo anasema msizani kwamba ndo nimefika hapa. Bado. Bado, yani safari yangu bado, yani mnavyoniona kazi niliyofanya ukafikiri kwamba hapa ndo kashafika. Bado. Bado nahitaji kwenda zaidi, bado nahitaji kugundua vitu vingi zaidi, bado sijafika. Adui wa nne anayezuia ubunifu, kutaka kuanza mambo makubwa kabla hujajaribu mambo madogo madogo kwanza. Kutaka kuanza mambo makubwa kabla hujajaribu mambo madogo madogo kwanza inafunga mlango wa ubunifu, kwa sababu utajaribu jambo kubwa moja, utapigwa daflau, utalala flat, utainuka tena na utakuwa na hamu tena ya kujaribu kitu kingine, kwa sababu ulianzia level sio yako. Hujawahi kulima hata bustani ya mchicha nyumbani tu pale nyumbani kwako kwenye kaspesi hivi, basi nalima tumchicha. Hujawahi. Unanunua hekari 20, 30, nalima kilimo. Unataka, unasikia kuna kilimo kile cha kwenye mtandao na kuna kilimo halisi. Kilimo cha kwenye mtandao ni kile ambacho unaambiwa kila ukilima eka moja, ndani ya eka moja linazalisha magunia 2000, na kila gunia ukiuza linauzwa, gunia moja linauzwa 50,000. Kwa hiyo unachukua 50,000 zidisha na mara magunia 2000 utakayopata kwenye eka moja. How much is that? Alafu zidisha na ekari 20 ulizolima. Wow, tayari nishakuwa tajiri, nishakuwa tajiri. Hicho ni kilimo cha kwenye mtandao. Ingia sasa shambani, litafute shamba lenyewe sasa, anza kulima. Hey. Ukipata gunia moja njoo niambie. Ukifanikiwa ukalima ukatoka na gunia, njoo hapo. Litakuwa ni hilo moja tu kwa ajili ya mbegu. Mungu akakuachia angalau usikose mbegu kabisa, lakini hutapata. Na watu wengi wanasema sasa hivi bwana, ukitaka kufanikiwa ingia kwenye kilimo. Weka watu, limisha, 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 limisha. Wapi? Watalima wale, watakuwa wanakula wale. Wewe kwako havitakufikia. Utasikia wadudu wamekula, utasikia jua vimekausha, utasikia sijui nini. Kama hujawahi fanya kitu kidogo, usijaribu kitu kikubwa cha hicho kitu. Hujawahi hata siku moja kuuza karanga wala ubuyu wala bagia, alafu unataka uanze kwa biashara za kwenda China. Oh, mimi mambo ya biashara ndogo ndogo sitaki. Mimi Mungu wangu mkubwa, mambo yangu makubwa. Nataka nianzie China. Niwe naleta mzigo container. Hujawahi paliza hata kupika hata sufuria la mandazi. Unaleta container. Na kuwa naleta container na sambaza kwenye maduka ya wafanyabiashara hapa Dar es Salaam, Kariakoo, sijui wapi, na wasambazia mzigo, container zima likiisha narudi China kununua. Kabla hujaanza kusambaza mzigo wa container kwa wafanyabiashara mjini, sambaza karanga kwanza madukani. Jamani, na karanga zangu hapa naomba niwe naleta. Jamani, na mandazi yangu hapa naomba niwe naleta. Jamani, na ubuyu wangu hapa naomba niwe naleta. Uza kwanza. Mimi nauza, nimefanya biashara ya kuuza askrimu shuleni. Mimi na mke wangu, sio kwamba zamani, wakati nimeoa tumenunua deli, tunauza askrimu shule ya msingi Ubungo pale. Mbega asubuhi pale askrimu. Watoto wanakuja, ashkrimu, ashkrimu. We mbaba we, ashkrimu bei gani? Unauzia, unamrudishana change shilingi 5, shilingi ngapi? Anaweka mfukoni. Anakuja mwingine ashkrimu, hii ya ubuyu au kwaju? Unakuta ya ukwaju. Ah, mimi nataka ya ubuyu. Anarudisha. Jioni unarudi na deli. Tumefanya biashara kuuza juice, tunaanza juice afu mke wangu anachukua na deli, anatembea nayo kuanzia hapa Mwenge.
Amebeba lile deli na juisi, na tena juisi yenyewe ya vikombe, sio ile ya kupima kwenye nani mifuko, ya vikombe unampimia mtu kwenye glasi hapo anakunywa, unabaki na glasi yako unaosha unaendelea. Anauza kutoka Mwenge hapa mpaka kule Tabata Lelini. Anauza juisi. Siku nyingine mimi naenda njia huku, yeye anaenda njia huku. Ndio tunafanya biashara. Leo mimi nafanya biashara ya magari, nakodisha magari. Lakini mtu akiniona anasema mimi nataka biashara kama ya Mitimingi. Na mimi niwe nakodisha Costa, kauze ubuyu kwanza. Kabla hujaanza kuuza kufanya biashara ya kukodisha makosta, nenda kauze ice cream kwanza. Kauze karanga kwanza. Ndio utapata stamina, utapata uzoefu wa kibiashara. Utakapokuja kwenye biashara kubwa, tayari una experience za biashara ndogo ndogo ambazo ulishazifanya kule chini. Wengi wanashindwa kuwa wabunifu na wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wanaanza na mambo makubwa kabla hawajapata ushindi au stamina katika mambo madogo. Mgeukie jirani yako kwa sababu kuna neno nataka umwambie. Mwambie hivi, jirani, kabla hujamwangusha Goliath lazima uwe simba na dubu. Kabla hujamuua Goliath lazima uwe uliua simba, lazima uwe uliua dubu, utapata nguvu za kumuua Goliath. Mwana falsafa mmoja anaitwa Vincent van Gogh aliwahi kuandika akasema quotation yake, "Great things are done by a series of small things brought together." Great things are done by a series of small things brought together. Vitu vikubwa vinafanyika kupitia vitu vidogo vidogo vinapoungana na kuwa kitu kimoja. Lazima uanze na kidogo hiki na kidogo hiki na kidogo hiki, mwisho wa siku itakuwa ni kitu kikubwa. Na ya mwisho kabisa, kinachofanya wengi washindwe kufanikiwa, kuogopa kushindwa au kuanguka. Failure. Failure. Mtu anaogopa kufeli, kuogopa kushindwa. Mafanikio makubwa yamevilingishwa kwenye kushindwa mara nyingi. Wengi wa waliofanikiwa unaowafahamu walishindwa mara nyingi sana kabla ya kufikia hayo mafanikio unayoyaona leo. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa usiogope kushindwa. Ukitaka biashara usiogope hasara. Na nilisema asubuhi, wafanyabiashara wengi huwa hawajui, mtu anapoingia kwenye biashara wanaingiaga kichwa kichwa, anakamtaji kamoja, anaanzisha biashara, mtaji wenyewe ndo kakopa huo huo na wote unaingia kwenye biashara. Wachumi wanasema hivi, ukitaka kuanzisha biashara lazima uwe na mitaji mitatu. Kwa sababu mtaji wa kwanza wenyewe huwa sio wa kuendesha biashara, huwa unamezwa, ni mtaji wa kutangaza tu biashara. You spend a lot of money with no return. Unatengeneza biashara, unaweka kama ni mama ntilie, hakuna anayekuja kula chakula. Jioni unabeba sufuria la wali, unaenda nao nyumbani, mnakula na familia. Kesho tena unaenda unapika, hakuna aliyenunua. Jioni unarudi na familia, mnakaa chini mnakula. Mpaka watoto wanashangilia, wanasema Mungu bariki hivyo hivyo, biashara isiwe inauzika. Maana wanapata uhakika wa kula wali kila siku, wali, nyama, hapa nyama, maharage, mboga za majani. Mama asipouza tu tunakula. Mtaji wa kwanza wote huo ni wa kutangaza biashara na huwa ni hasara. Yaani usitegemee biashara unaanzisha na mtaji wako wa kwanza kwamba utakutoa. No, hautakutoa. Mtaji wa kwanza utamezwa, kwa hiyo lazima uwe na plan B ya mtaji wa pili ambao ukianza tu kutetereka huu unaingiza tena mtaji mwingine mpya. Ule ushaisha, yani hakuna kilichozalishwa, hakuna kilichorudi. Unaita wa pili. Wa pili ndio unakuja unaanza biashara, imeanza kujulikana, ina boost boost, ina yumba yumba, haikulipi lakini inaifanya biashara iwe imesimama. Alafu sasa mtaji wa tatu ndio unakuja kusimamisha biashara. Wateja washakujua, soko lishajulikana, sasa mtaji wa tatu ndio unazungusha biashara. Kwa hiyo wengi sana huwa wakimtaji wa kwanza ukifa, hii biashara mbaya anachukua nyingine, inakufa. Hii biashara nayo mbaya nimejaribu nayo imeshindwa, anachukua nyingine. Inahitaji uvumilivu. Kushindwa mara nyingi ndiko kutakakoleta ushindi mkubwa. Ubunifu unataka ufanye Ufanye jambo moja kila siku ambalo utaliogopa. Do one thing every day that scares you. Robert anasema ukitaka kufanikiwa kila siku uwe na kitu ambacho kinakuogopesha, utakuwa a successful man. Namalizia kwa kusema Mungu ametupa roho ya ubunifu, ni sisi tunatakiwa tuichukue na kuifanyia kazi. Kuna vitu vingi tunaweza tukabuni, na kama nilivyotangulia kusema, ukishapata tu ubunifu huwezi kulala njaa. Wanaolala njaa hawana ubunifu, wanaokufa njaa hawana ubunifu, wanaokosa mafanikio hawana ubunifu. Ukipata ubunifu, hata kama ni kitu kidogo, kile kitu kidogo kinaweza kikakuintroduce kwenye kitu kingine na kingine na kingine na kingine. Roho ya ubunifu. Kuna mzee mmoja alikuja hapa kusafisha tiles, katoka Shinyanga, yani anazunguka Tanzania nzima, kazi yake ni kudeki, kusugua tiles zilizo chafu. Imagine mtu anatoka Shinyanga anakuja Dar es Salaam kuja kusafisha vyoo, kusugua tiles. Hapa Dar es Salaam kuna watu wangapi? Mzee watu anakula hela. Wakati tunafanya renovation hapa WC, ndo aliyekuja kusafisha tiles zilizokuwa imechakachaka huko ofisini, vyooni, wapi. Na hapo anakuambia nimetokea siku kwa mheshimiwa fulani, nimetokea siku kwa, yaani hapa Dar es Salaam ana list ya watu wanaozunguka kufanya usafi. Huyu mzee hana elimu, lakini anaingia nyumba za mawaziri. Huyu mzee hana elimu, lakini anaingia nyumba za maprofesa. Anaingia nyumba za mainjinia, nyumba za wafanyabiashara, na anakula hela nzuri tu, amejenga na watoto anasomesha international, wengine wako vyuo vikuu, kwa kazi hiyo tu ya kusugua tiles za watu na kusafisha vyooni. Siku inaingia. The spirit of creativity.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.